Bwana, you know the time it is. Hii ni MIMMZ TV, be unique. Time ya kuwa unique na MIMMZ TV. I hope uko fine na time hii hapa unacheki MIMMZ TV. Usisite kusubscribe hapo chini, lakini tufollow Instagram mims_tv, Facebook tunatumia The MIMMZ TV. Hii ni Mtaani series na hii ni episode ya kwanza kabisa. Niko na producer. Atajitambulisha anaitwa nani, lakini ni ndani ya studio za Rock Sound Music. Kuna mengi ya kujua kupitia kwake. Endelea kucheki MIMMZ TV. E bwana, ningependa kufahamu serikali inakutambua kwa majina gani, lakini pia jina la kazi unatumia jina gani?
Serikali inatambua kwa jina la Jonas Jonathan na jina la kazi nafahamika kama Jona Master.
Okay, we ni moja kati ya producer ambao wanamiliki studio zao wenyewe.
Mm, kweli.
Ilikuwaje mpaka ukapata studio yako mwenyewe?
Mwenyezi Mungu alinisaidia tu kuwa na maono kwamba mimi ni producer. Nilibahatika kugundua kipaji changu mapema, so nikaanza kufanya harakati. Nilianza kwa kumiliki ya laptop peke yake, nikawa napiga beats kwenye laptop. After hapo wazazi wakaguswa sasa na kile nilichokuwa nafanya, wakajaribu kuniongezea baadhi ya vitu pia, na mimi katika kupambana kufanya kazi na nini, zikaenda zinafahamika zinafahamika, hivyo tukawa tunapata hela, tuna invest kwenye studio, hatimaye tumeweza kuwa na studio yetu kabisa.
Hivi unamkumbuka msanii wako wa kwanza ambaye ulimfanyia kazi na kazi ikachezwa redioni?
Yeah, namkumbuka anaitwa Ice Melody.
Ice Melody.
Yeah.
Ulimfanyia ngoma gani?
Ilikuwa inaitwa Basi Basi Naomba Unisamehe.
Basi Naomba Unisamehe.
Yeah.
Okay. Kwa mfano artist anakuja hapa, yeye ni mpya, yeye ni msanii ambaye hajawahi kurekodi kabisa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza anakuja hapa, wewe unatoa msaada gani kwake?
Ya, cha kwanza huwa nataka azoeane kwanza na mimi, asizoeane kimaisha, azoeane kikazi. I mean, asiniogope cha kwanza, pia aizoee mazingira ya studio, aizoee studio and then tunaanza sasa kusikilizana about kazi, tunaanza project yake.
Moja kati ya vitu ambavyo artist wengi wanaamini ni kwamba muziki upo Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo wanaamini kwamba wakifanya ngoma Dar es Salaam zinakuwa hit sana kuliko wakifanyia mkoani. Wewe unalizungumziaje hilo?
Ah, hapana, si kweli. Kweli ipo hivyo, watu wanazungumza hivyo kwamba ngoma ukifanya Dar ndo inakuwa hiti. Hapana. Watanzania wana kaida moja, ukiwaaminisha wewe unajua, wanaamini hivyo kwamba wewe unajua. Ukiaminisha wewe una mziki mzuri, wanaamini hivyo. So imetokea kwamba maproducer wengi wakali baada ya kuanza kupata jina nini, wanaenda Dar. Hivyo inatokea sasa kwamba mziki wote mzuri unakuwa Dar. Kwa hiyo jiji la Dar limefahamika kwamba lina maproducer wazuri au linatengeneza nyimbo nzuri na kubwa, kwa sababu maproducer wengi wakishapata jina mkoani anahamia Dar na nini, ila sio kwamba msanii lazima aende Dar ndo atoke. Nitakupa mfano, kuna wasanii wengi ambao wamebahatika kurekodi Dar lakini pia hawajatoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye mziki. Mziki una pakeji nyingi, sio tu kurekodi nyimbo Dar ndo kutoka, hapana. Kuna vitu vingi.
Okay, we ni mmoja kati ya watu ambao wananyanyua sanaa ya Mafinga na Iringa kwa ujumla kupitia wasanii.
Kweli.
Unazungumziaje mziki wa Mafinga hasa eneo lako ambalo upo?
Mafinga kama Mafinga kuna vipaji vingi. Mafinga huwezi ukaikompea hata na Iringa mjini. Kuna watu wanaimba sana Mafinga, kuna watu wanachana, kuna watu wanapiga beat kali, wanafanya mixing kali Mafinga, lakini watu wa Mafinga hawataki kusukuma nyimbo zao, yani kuzipushi zitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtu anafanya nyimbo kali, anapigiwa beat kali na nini, lakini nyimbo anaenda anakaa nayo ndani. Wangekuwa wanazipa promo nyimbo zao ziwe kubwa, wangekuwa wamesogea. Ina maana mziki wa Mafinga ni mkubwa.
Okay, we ni mtu ambaye upo kwenye industry ya sanaa, industry ya muziki. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanaviogopa sana ni kuoa.
Yeah.
Watu wanasema ukioa unapotea kwenye industry.
Mm, kweli.
Unaamini hivyo?
Mm, naamini.
Wewe umeoa au bado?
Ya, bado.
Una mtoto?
Ya, hapana.
Okay, sasa hebu tuongelee changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako hii as a producer.
Changamoto tunazopata hapa ukizingatia mi single sijaoa. Ukuta mwimbaji anakuja ni wa kike mzuri, mashallah nini kajaziwa guu hilo na nini, lakini anataka kurekodi nyimbo bure. Sasa changamoto hiyo inakuwa ina changamoto kidogo, anataka afu session zake ziwe za usiku, awe peke yake peke yake sana. Kwa hiyo moja kati ya changamoto ni hizo, lakini pia tunakutana na wasanii hao ambao Kama ulivyosema mwanzoni, wanaingia studio kwa mara ya kwanza, anakuwa hana uzoefu wa kuimba na mziki, anakuwa amezoea kuimba bila beats. Kwa hiyo anapokutana na mazingira tofauti ya kuwekewa beat zile starting point na nini zinakuwa zinamsumbua kidogo.
Okay.
Yeah.
Kwenye maisha ya kawaida tunakuwa tuna watu ambao wanatu inspire kufanya vitu fulani.
Yeah.
Wewe ni producer gani ambaye alikuinspire mpaka wewe ukawa producer, yani ukapenda kufanya kazi kama anavyofanya yeye?
Cha kwanza nilianzaga kusikiliza muziki. Alafu mimi nimeanza kusikiliza muziki ambao ni ya dini. Nikawa nasikiliza muziki ya aina tofauti tofauti, enzi hizo akina Hakuna Mungu Kama Wewe na nini. And then nikaanza kumsikiliza P-Funk, nyimbo kama za kina Ferooz, za kina Mandojo, nani, watu kibao tu. So P-Funk ndio mtu ambaye alini inspire sasa mimi kuanza kupenda uproducer na kujiamini kama na mimi ndaweza. Kwa mpaka leo na appreciate P-Funk, ni producer mzuri sana, pia sound engineering East Africa nzima inamtambua.
Okay, hebu tuambie ndoto zako hapo baadaye ni zipi?
Yeah. Ndoto zangu mimi ni kuja kumiliki lebo kubwa sana ambayo itasaidia kuwasaidia wasanii ambao hawana uwezo wa kupeleka nyimbo zao redioni, wa kujitangaza kimataifa. Mimi nitakuwa na lebo ambayo itawasaidia kuwa brand na kuwatambulisha sehemu mbalimbali.
Okay, hebu ningependa utoe neno kwa artist ambao wanaamini kwamba muziki lazima wakafanyie Bongo Dar es Salaam, na wakifanyia Mafinga wanahisi kama ngoma zao zitakuwa zipo chini ya viwango.
Yeah. Oh, okay. Mimi napenda tu niwaambie kitu kimoja kwamba mziki mzuri utabaki kuwa mziki mzuri. So kinachotakiwa hamna utofauti. Mimi nikikutengenezea nyimbo yangu mimi nakupa umpelekee mtu yoyote akaijaji, afu ufananishe na nyimbo iliyotoka Dar, utaona hamna utofauti. Kwa hiyo kinachokosekana hapa kwa wao wasanii ambao wanaamini kwenda Dar ndo kila kitu kwenye mziki, mimi nawakanusha kwa sababu mziki una package ya vitu vingi kama nilivyosema. So wajitahidi tu kuandaa budget, unavyotoa nyimbo iandalie budget ya kutosha kwamba nyimbo hii nataka ifike sehemu fulani, inipe mafanikio fulani. Watu wengi tumekuwa na ile tunapeleka nyimbo redio moja, inavyopigwa imepigwa wiki mbili tatu, nyimbo ishaisha wewe kwa sababu watu wanakusifia bwana, nakusikia nakusikia, watu wanalizika, wanajiona wenyewe ndo makingi, wanavimba nini mtaani, wanajiona noma. Ndio ile inatokea kwamba kila siku anaonekana anafanya muziki, anafanya muziki, hamna matokeo yoyote. Kwa hiyo kurekodi Dar sio suluhisho. Nyimbo unarekodi popote pale, ila penye mziki mzuri, mziki ambao una uhakika wewe mwenyewe utapendwa na watu, utasikilizwa na watu, then unaupa promo ya kutosha.
E bwana, Mafinga ni moja kati ya maeneo ambayo biashara zinafanyika kwa wingi sana. Ni moja kati ya wilaya ambazo zinazalisha pesa nyingi sana hapa Tanzania.
Yeah.
Support ya wananchi kwenye industry ya muziki wa Mafinga ikoje?
Yeah, support ipo, ila wasanii wenyewe hawajaweza kuwaaminisha wananchi wao kwamba wana uwezo. Ukizingatia Mafinga bado hamna zile live concert. Naposema hivyo na maana kwamba hawajawahi andaa hata tamasha kwamba wasanii wa nyumbani peke yao wenyewe wameamini katika wasanii wanaotoka Dar ndio waje wafanye show hapa Mafinga. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo inawafanya watu wasiwe na mwamko ule na vipaji vya nyumbani.
Kwa hiyo unataka utuaminishe kwamba artist wenyewe ndio wamekuwa wako nyuma, hawasogezi mziki wao kwa wananchi.
Yeah. Yeah.
Okay. Kitu cha mwisho, mtu akitaka kufanya kazi na wewe anakupataje?
Napatikana kwenye namba za Voda 0745 40 76 15. Nitarudia 0745 40 76 15. Na unaweza ukanicheki kwenye email yangu jonalocksound@gmail.com. Ya, napatikana pia Insta, unaandika producer_Jona, napatikana huko.
Okay.
Yeah.
Thanks sana kwa time yako, lakini swali langu la mwisho kabisa ningependa kuuliza Rock Sound ulitengenezaje?
Yeah.
Ili jina la Rock Sound lilitoka vipi? Ilikuja vipi?
Rock Sound ni historia ndefu sana. Rock Sound kipindi namsikiliza Majani, kaa nasikiliza zile midundo, nikasema kwa nini mimi nisije nikaja nikawa na studio ambayo itakuwa ina jina fulani unique na ikawa inafanya kazi kubwa ambazo zitakuwa zinajieleza zenyewe. So ilikuwa kama ndoto mwanzoni, nikaa natafuta jina, natafuta jina, nilipata majina kama matatu na nika select moja ambayo ni Rock Sound.
Nikaenda nalo kipindi nasoma Rock Sound, Rock Sound, Rock Sound, Rock Sound. Mpaka saa hizi nimebahatika kuwa na studio yangu, hivyo nikaamua niite Rock Sound.
E bwana, fresh sana kwa time yako. Labda kama una kitu cha mwisho cha kuwaambia mashabiki wako, lakini pia kuwaambia wasanii wanaotaka kufanya kazi na wewe, kama una kitu cha mwisho unaweza ukawaambia.
Ya, mashabiki wangu mimi napenda tu kuambia kwamba producer Jona anafanya mziki mzuri sana, anafanya mziki wa tofauti sana. Mimi nikutengenezea mziki wangu, mimi huwezi ukatofautisha sijui huu wa Dar, huu wa Mafinga, hapana. Kwa pia na wateja wangu au mtu anayetaka kufanya kazi na mimi, cha kwanza lazima uelewe wewe ni msanii, unafanya kazi ya sanaa, unafanya kazi ya mziki, upo serious na kitu unachokifanya. Usiwe tu unafanya mziki kwa sababu umeona Diamond anaimba unaona unataka kuimba, kwa sababu ujue kilichopelekea pia wasanii kwa wengi sasa hizi imeonekana kwamba mistari inayoandikwa kwenye nyimbo za sasa hizi ni mepesi. Kwa hiyo kila mtu anatamani naye aimbe. Kwa hiyo hilo ni tatizo pia. Kwa hiyo lazima ujue kama una kipaji, karibu sana Rock Sound, endapo una malengo na kazi yako, tutakusaidia kwa kazi nzuri na kukupa connections za redioni na sehemu mbalimbali.
E bwana, ni hayo tu ndani ya Rock Sound. Nilikuwa na producer Jona, lakini usisahau hii ni MIMMZ TV na ilikuwa ni Mtaani series episode ya kwanza kabisa ameifungua Jona Master. Mpaka time nyingine, mimi naweza kusema chao chao, lakini usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe moja kati ya wanafamilia, moja kati ya memba wa MIMMZ TV, ili usipitwe na vipindi vyetu vya MIMMZ TV. Mpaka time nyingine, mimi nasema chao chao na stay hapa, natengeneza dundo, alafu ngoma yangu mtaipata next. Ama nini? Bless.
MIMMZ TV, Be Unique. What up? Jona Master.
Yeah. Ah. Redio za mbao ni nyingi mtani, paparazzi wana make headline, stories za TBT wauze gazeti, alitoka na fulani does make sense, mama mama kuchi kuchi hot tie, next door Coco Beach niko na hey, woo, please give me some love, I wanna give you more for the rest of my life, I never let you go, I'm going crazy about you, you already know. Pretty girl call me Stino Tizi bad boy, yendo yeye na mimi ndo mimi yule boy ninayemfanya wengine hawasikii. Woo! Stino moto waniote mbali, so bisho alafu na miliki demu mkali. Hey, hii ni MIMMZ TV, so tunakuwa unique namna hii, yeah. Whoa. Yeah.